Jina langu mimi naitwa Dr. Tobias. Nikuombe kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel hii, unaweza kushare bila kusahau kwamba maoni yako ni ya muhimu sana kwetu sisi. Mtazamaji wangu, leo nitakuwa nazungumzia jinsi ya kufanya uke uliolegea kuwa mnato. Nikuombe kama upo chini ya miaka 18 basi usiweze kusikiliza au kutazama video hii, lakini pia unaweza kuweka sauti kawa ya chini. Nikuombe tuende sambamba ili kwamba uweze kujifunza kila ambacho nimekuandalia siku hii ya leo. Karibu na uenjoy. Mtazamaji wangu, ni kwamba ukweli kwamba uke uliolegea hupunguza ladha ya tendo la ndoa kwa wanaume wengi. Na tatizo la uke kulegea au kutepeta ni tatizo linalotokana na kulegea kwa misuli ya uke. Hali hii husababisha uke kulegea, ingawa wengine wanaita kutepeta. Mara nyingi wanaume waliooa wake au kuwa na wapenzi ambao wana matatizo ya uke uliolegea au kutepeta, huwa mara nyingi inatokea wanapoteza hamu ya kufanya mapenzi na hao wake zao, au hata mwanaume kushindwa kumudu vyema tendo hilo kwa maana ya kutokuweza kurudia kugombea nafasi ya pili katika mchezo huu. Ikiwa atajitahidi kumaliza kushusha zigo la kwanza na kujikuta ile hamasa ambayo vijana wa zamani wanaita ni mzuka, wote umekwisha. Sasa sababu za uke kulegea au kutepeta, kwanza kabisa nitakwenda kuzitaja. Nikuombe uendelee kufuatana na mimi ili kwamba ujifunze kile ambacho nimekuandalia siku ya leo. Sasa sababu za uke kulegea au kutepeta. Baadhi ya sababu ambazo zinapelekea misuli ya uke kulegea au kusababisha mwanamke kuwa na uke uliolegea au kutepeta ni kama ifuatavyo. Jambo la kwanza ni magonjwa ya uke. Lakini jambo la pili ni kushiriki tendo la ndoa mara kwa mara. Hii nayo inaweza kuwa ni changamoto ya wewe kuwa na uchi au kuwa na kei iliyolegea. Lakini sababu nyingine ni pamoja na kujifungua. Sababu ya kujifungua inaweza pia kusababisha kuwa na changamoto ya uke uliolegea. Ingawa ya mwisho ni pamoja na usagaji. Mtazamaji wangu, naposema usagaji namaanisha mapenzi ya jinsia moja. Sasa dawa yake ni nini? Chukua kokwa za embe za kutosha, uzianike juani mpaka zikauke vizuri. Zisage hizo kokwa ziwe unga laini. Sasa jinsi ya kutumia, utatumiaje? Chukua unga huo wa kokwa za embe ujazo kijiko kimoja kikubwa cha chakula, changanya na maji ya vuguvugu ujazo wa nusu lita. Tumia hayo maji kunawa ukeni mara 3 kwa siku. Fanya zoezi hilo kila siku mpaka kei yako iwe mnato. Mambo ya kuzingatia ni yapi? Uke utaanza kubana siku ya 3 tu mara baada ya kuanza kutumia dawa hii. Ukipenda unaweza kushare pamoja na wengine ili kwamba waweze kupata faida hii. Mimi sina mengi zaidi. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Angalizo, usinihukumu kwa video hii, bali jifunze kila ambacho nilichokusudia. Asante.